Huduma ya maji safi na salama, mpaka leo tunaimba jambo hilo. Tumechelewa sana ndugu zangu wa Tanzania, tumechelewa. Hatukupaswa mpaka leo Tanzania, mwana Mwanza, wana Igoma, tuwe tunazungumza upatikanaji wa maji safi na salama. Dunia sasa hivi imekuwa kwa spidi sana. Upatikanaji wa maji safi na salama ni kakati ya mambo ambayo wenzetu wengi wameshayasahau kabisa. Ni lazima tuchukue hatua, tutafute uongozi, tufanye uchaguzi ulio sahihi ili tukahakikishe huduma za msingi zinapatikana kwa kila Mtanzania. Haiwezekani Ziwa Victoria liko hapa alafu unaambiwa Igoma wana shida ya maji. Ni jambo la aibu, haiwezekani. Je, wenzetu Dubai ambao ni jangwa na sasa hivi kunaanza kuwa kijani, hivi sisi Tanzania tungekuwa ndiyo janga hapa, kungekuwa na Mtanzania anaishi hapa? Neema zote tulizojaliwa na Mungu miaka yote tuna mark time, hatuendi mbele, tumebakia kupeana ngonjera. Tunahitaji lazima Watanzania tuchukue hatua kwa ajili ya kesho iliyo bora. Hadithi za kuambiwa kila siku tuziweke pembeni. Sawa ndugu zangu, tunahitaji kila Mtanzania aweze kuishi maisha safi na bora, aweze kupata huduma maji safi na salama, tena kupitia ilani yetu. Kwa tafiti tulizofanya, tukasema tunahitaji kila Mtanzania apate maji safi na salama, na baada ya kupata maji safi na salama apate huduma hiyo bure pasipo malipo, kwa sababu hakuna kiwanda kilichotengeneza maji. Maji haya ni Mungu ametupa bure, hatujanunua kama ambavyo hatununui hewa. Hivyo ni wajibu sisi Sauti ya Umma, endapo mtatupa madaraka, tuhakikishe kwanza kila Mtanzania anapata huduma maji safi na salama, lakini la pili, huduma hiyo iwe bure. Ndugu zangu, tumepita Mwanza mjini juzi, hali ya msongamano ni hatari, na niliongea na ndugu zangu wa machinjioni asubuhi, nikamwambia sisi Sauti ya Umma kupitia ilani yetu tumesema tunataka tuweke mtandao wa treni za hapa kwenye jiji la Mwanza. Tunataka kutengeneza usafiri wa umma kwenye jiji la Mwanza ili Watanzania wengi, ili wana Mwanza wengi wakatumie usafiri wa umma. Wanapokwenda kutumia usafiri wa umma, wanaokoa muda, wanaokoa gharama, wanapunguza msongamano, lakini wana uwezo wa kufanya shughuli nyingi kwa wakati mfupi, hivyo kulijenga zaidi. Naomba sana wana Igoma, naomba sana wana Mwanza, mkanipatie kura nyingi za ndio, ili nikapate kuliweka taifa hili kwenye reli, ili nikapate kuwanyoosha wale ambao wamepindapinda. Uwezo huo ninao na nia hiyo ninayo. Nimeamua kujitolea kwa ndugu zangu wa Tanzania. Nimeamua kuwanyoosha wale waliopinda.
Zake nimezielewa kiukweli. Kikubwa ambacho nawaomba tu viongozi wengine ambao wanaendelea kueneza sera na itikadi ya vyama vyao, basi walau wajitahidi kuwaeleza Watanzania watawafanyia nini kupitia rasilimali zetu, kama alivyotueleza mgombea wa urais wa chama cha SAU.